Karibu sana katika kipindi cha asubuhi leo, Chrispin Mwakalinga.
Asante sana, nashukuru, lakini pia ni kushukuru sana kwa mwaliko huu adhimu ambao mmeona vema kama ofisi ya mkuu wa mkoa pia ije itoe taarifa kwa kina juu ya zoezi ambalo linatarajiwa siku ya kesho pale katika halmashauri ya wilaya ya Makete.
Ndio. Okay.
Ndio.
Ni mkutano wa wadau wa Pareto mkoani Njombe. Pengine tungeanzia hapo. Ni wadau wapi ambao sisi tunawalenga moja kwa moja hapa? Ni wakulima ama wafanyabiashara au ni wote kwa ujumla?
Kimsingi tunapozungumza mkutano wa wadau wa Pareto, sisi tumewachukua wale wakulima wa zao lenyewe, lakini pia tumewachukua wale wanunuzi wa zao lenyewe, lakini pia tumewachukua wanaochakata zao lenyewe la Pareto.
Ndio. Ndio. Okay.
Naam.
Sawa, na dhima pengine ya mkutano huu, lengo kubwa ni lipi?
Kubwa zaidi tumeona ni vyema kukutana na hao wadau wa Pareto, lakini pia kwa maana ya wote wakulima, wanunuzi, wasambazaji. Kikubwa zaidi kwa mfano kwenye eneo la wakulima, tunataka tuwahamasishe wakulima wa mkoa wa Njombe kwa ujumla, waongeze hamasa ya ulimaji wa zao hili, lakini pia kwa maana ya tumewaleta na hawa wanunuaji waje watoe ufafanuzi zaidi kwamba mkulima akilima zao hili la Pareto, je, kuna soko lipo? Kwa hiyo mambo mengi tutakwenda kuyajadili pale halmashauri ya Makete.
Okay. Na pengine wategemee nini sasa wazalishaji hususan wakulima wa zao la Pareto katika wilaya ya Makete kwa ujio wa mkutano huu ambao utakutanisha na watu tofauti tofauti?
Kwanza tumepeleka mkutano huu wa wadau wa Pareto katika halmashauri ya wilaya ya Makete. Tuna maana kubwa. Moja, halmashauri ya wilaya ya Makete ndiyo halmashauri ya kwanza hapa nchini Tanzania na inawezekana bara la Afrika ambayo inatoa Pareto yenye ubora wa hali ya juu. Sawa Kwa hiyo tumepeleka huu mkutano kimkakati kabisa.
Ndio, ndio.
Tunaamini halmashauri ya Makete ndio wana ardhi inayotoa Pareto bora ndani ya Tanzania, lakini pia na nje mipaka ya Tanzania. Hivyo tunaamini tukienda kufanya kikao pale, kwenda kufanya mkutano pale, tunaenda kuwaongezea hamasa, lakini pia waongeze juhudi ya kulima zao hili. Na tumewapelekea wataalamu, kwa maana pia hata wale wanunuaji wa zao hili, ili wakawaambie wananchi wa wilaya ya Makete kwamba ongezeni kasi ya kulima zao hili kama mnavyolima maharage, kama mnavyolima ngano, kama mnavyolima mahindi, viazi, basi na Pareto ongezeni zao, muongeze kasi ya kulima kwa sababu kwanza ni bora na sisi wanunuaji wa zao hili tupo hapa. Hiyo ndio hamasa kubwa tunapeleka halmashauri ya Makete.
Okay. Na pengine kabla ya kupeleka hii fursa ya kuona Makete, bila shaka mmefanya tafiti na kuona kwa sasa hivi namna gani watu wamejikita katika uzalishaji wa Pareto na mkaona kabisa wana haja ya kuongezewa kitu. Kwa hali ilivyo kwa sasa inaonyesha picha gani katika uzalishaji wa zao la Pareto?
Kimsingi ndio maana tunakwenda kufanya mkutano na wadau wetu. Miaka ya nyuma kidogo kihistoria, halmashauri ya wilaya ya Makete, lakini pia na maeneo mengine kwa maana ndani ya mkoa wa Njombe, Ludewa, Njombe DC hapa na wenyewe pia ndani ya halmashauri ya mji Njombe walikuwa wanalima zao hili la Pareto kama zao la kipaumbele kwa miaka kadhaa ya nyuma huko, miaka 1900 kwenye 98, 97, 95 huko zile zao la Pareto lilikuwa linalimwa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye kama likaenda likayumba kidogo, miaka hii ya hivi karibuni likayumba na soko kwa sababu ya upatikanaji wa masoko yake na vitu kama hivi. Hamasa bado ilikuwa iko chini ukilinganisha na mazao mengine. Sasa sisi tunakwenda kuamsha zao hili kama ambavyo ilikuwa zao la ngano. Ukiangalia halmashauri ya Makete walikuwa wanalima ngano kikawaida, lakini sasa serikali imeamua kulivalia njuga jambo hili la ulimaji wa ngano. Hivyo hivyo na kwenye eneo la Pareto, kama mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka akaona ni vyema tuje na mpango kabambe, lakini pia tuingie mazima, tusijaribu jaribu. Ndio maana tunakwenda kuhamasisha wananchi. Na eneo la Makete ndio eneo ambalo tunaamini tukihamasisha, pamoja na kwamba zao hili la Pareto linakubali kwenye halmashauri zingine, lakini Makete is the best.
Okay. Na mnawakutanisha na wanunuzi. Awali changamoto ilikuwa ni swala la masoko, pengine liliwashushia morali ya wakulima kujikita sana kuzalisha zao hili la Pareto. Mnawakutanisha na wanunuzi.
Kwenye hali ya masoko mmefanya tafiti na kuona namna gani sasa wananchi wakizalisha kwa wingi wana uwezo wa kupata yale masoko ambayo yatawahakikishia wao kuzalisha kwa wingi zaidi shambani.
Ni kweli unasema tumefanya tafiti. Ni kwa namna gani tumefanya tafiti?
Ndio.
Mpaka tunawakutanisha wakulima pamoja na wadau, tafsiri yake uhitaji mkubwa wa maua ya tunda hili, maua ya zao hili unahitajika.
Ndio.
Nadhani unatambua kwamba pareto ni mmea ambao unatumika kwa ajili ya tunasema viua vijidudu,
Viuatilifu.
Viuatilifu.
viuatilifu. Kwa hiyo kimsingi bado tuna uhitaji, na ndio maana tumeona tuje na hamasa kubwa kwa wakulima.
Okay.
Yeah.
Sawa, na utaratibu pengine ni upi hasa ambao utatumika hiyo kesho katika huo mkutano wa wadau? Mtu anatakiwa afuate taratibu zipi kama kuna hizo taratibu za kushiriki mkutano huo?
Utaratibu, hakuna utaratibu wowote ambao unatumika. Kama wewe ni mdau au unatamani kujihusisha na kilimo cha pareto, unakaribishwa kuja kushiriki kikamilifu katika ukumbi wa Madihani pale halmashauri ya Makete mjini.
Okay.
Ndio.
Na muda?
Mkutano unatarajia kuanza saa 2 kamili asubuhi na maximum tunatarajia kumaliza kuanzia kwenye kati ya saa 7 saa 8 tutakuwa tumemaliza mkutano wetu.
Okay. Na kiu kubwa hasa wakati tukikamilisha huu mjadala unahusu mkutano wa wadau wa pareto, kiu kubwa ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa mkoa kuhusiana na hili zao la pareto kwa wakazi wa Makete ni ipi?
Kikubwa ni kuona ni kwa namna gani wananchi wa mkoa wa Njombe, kwa maana ya maeneo yote, wanalipokea zao hili kuwa zao kama mazao makuu mengine. Hiyo ndio kikubwa. Tunataka Njombe izalishe pareto ukilinganisha na maeneo mengine yote. Tunatambua kwamba mkoa wa jirani wa Mbeya wanalima pareto, ndugu zetu wa Ruvuma kidogo na wao wanalima pareto, na mikoa mingine hapa nchini
Ndio.
Hata Songwe pia.
Tanzania, hata Songwe pale wanalima pareto. Lakini kiu yetu kubwa kama mkoa ni kuona mkoa wa Njombe ni kwa namna gani unazalisha pareto kwa wingi, kwa kuwa ndio mkoa pekee Tanzania ambao unatoa pareto yenye ubora ukilinganisha na pareto ya mahala pengine popote.
Okay. Sawa, na wakati tukikamilisha swali la mwisho kwenye huu mjadala wa tukio la kesho, wengi wanaweza kawa na wasiwasi hapa, tunahamasishwa kwenye masuala mbalimbali, na nikirelate labda wananchi wamekuwa wakizungumza kwamba serikali imekuwa mstari wa mbele sana kuhamasisha watu kujikita kwenye zao la parachichi, lakini sasa hivi watu wanalia masoko. Kwenye pareto tunaondoa vipi wasiwasi?
Njombe ya miaka ya 1972 sio Njombe ya sasa. Ukiona jambo serikali imetoka na kuja kusema hadharani kama hivi, na maana tunatangaza hadharani kwenye mitandao ya kijamii, maki hatubahatishi juu ya jambo ambalo tunalitangaza.
Ndio. Labda haliwezi kuwa ni soko la muda mfupi.
Haliwezi kuwa soko la muda mfupi. Na pareto sisi kimsingi pareto inakwenda takriban miaka 3 mkulima anafaidika nayo.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la miaka 3 hatuwezi kutoka hadharani na kuja kuwatangazia wananchi kwamba jamani jitokezeni limeni zao, alafu kesho unakuta soko halipo. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Ukiona tumelivalia njuga, tunaamini masoko ya uhakika na yapo. Na yapo. Hakuna mkulima ambaye leo hii akawa amelima pareto ndani ya mkoa wa Njombe popote. Kama nilivyosema, tunalima Ludewa, tunalima halmashauri ya Njombe DC hapa, halmashauri ya mji Njombe. Mwenye pareto hata dakika hii kama yupo atuambie kwamba jamani mimi nimelima pareto mwaka jana imekosa soko. Huwezi kupata mwananchi wa namna hiyo. Na ndio maana kama serikali tumeona tuwahamasishe Watanzania hasa wa mkoa wa Njombe, lakini pia na maeneo jirani.
Okay.
Huu ni mkoa mkubwa, tunaamini una ardhi ya kutosha. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuwakaribisha Watanzania kuja kufanya uwekezaji kwenye eneo la kilimo cha pareto kama mkoa. Umeona ni kwa namna gani masoko yapo, wale wanunuzi wanasogea mpaka shamba. Na kubwa zaidi siku ya kesho, wanunuaji, sawa, wale wanunuzi watakuja na program maalumu ya kumkopesha mkulima aidha mbegu, lakini pia wanaweza wakamsaidia mkulima kulilima zao hilo. Ona hizo fursa.
Okay.
Mambo mengi tutakuja kutoa taarifa mara baada ya mkutano wa kesho.
Sawa, wakati tukifunga hili basi waite wana Njombe katika kujumuika katika zoezi la kesho ambalo ni mkombozi kwao kwenye masuala haya ya kilimo.
Naam, mimi nitumie nafasi hii popote ambapo mnanisikia Watanzania wa mkoa wa Njombe, lakini pia wa maeneo mengine ya jirani ambao mnatamani kuja kufanya uwekezaji kwenye mkoa wetu mzuri wenye ardhi nzuri wa Njombe, kukaribia siku ya kesho ndani ya halmashauri ya wilaya ya Makete, ambapo hapo tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka halmashauri. Tutakuwa na wakuu wa wilaya wote wa halmashauri ya Ludewa watakuwepo, wakurugenzi kutoka Njombe DC, Makambako, Wanging'ombe, wote watakuwepo hapo kujadili masuala mazima ya ni kwa namna gani tunajikita kwenye kilimo hiki cha pareto. Kwa hiyo na wewe mkulima ambaye unatamani kujihusisha na kilimo cha pareto, tunakukaribisha ndani ya halmashauri ya wilaya ya Makete siku ya kesho saa 2 kamili asubuhi katika ukumbi wa Madihani pale. Karibuni sana mno.
Sawa, na tukamilishe na jambo la pili. Ulizungumza kwamba kuna programu ya kuimarisha wananchi kiuchumi. Hapa nafikiri ni patamu zaidi hapa.
Katika eneo hili mkoa wetu wa Njombe umekuwa na matukio mengi mazuri, yako mengi.
Ehe. Ndio.
Tutakuwa pia na mikutano ya wadau wa parachichi, itakuwa inaendelea. Kwa hiyo ni mkoa uliochangamka.
Okay.
Huu ni mkoa uliochangamka kwa sababu ya hali ya hewa yenyewe, viongozi tulionao, watumishi, wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni mkoa ambao uko hang hang mnasema, mkoa ambao upo juu juu, mkoa uliochangamka.
Haujalala. Ehe.
Kimsingi siku pia mara baada ya kikao cha mkutano wa tarehe 11 siku ya kesho kutoka pale Makete, ambao mkuu wa mkoa ndiye mgeni rasmi atakayeongoza mkutano huo. Pia tarehe 12 tunatarajia kuwa na mkutano wa biashara, kiuchumi, wafanya biashara, vijana, wakina mama, wazee, wote tutakuwa nao katika halmashauri ya mji wa halmashauri ya mji Njombe kuanzia saa 2 kamili asubuhi pale katika ukumbi wa halmashauri.
Okay.
Hivyo pia nitumie nafasi hii ili kwa nataka nichombeze. Kimsingi itakiwa aje afisa biashara hapa azungumze kinagaubaga kwamba theme ya huo mkutano ni nini.
Ndio.
Lakini nikaona ni vyema niwachombeze kidogo wa Tanzania wana Njombe kwamba kesho kutwa kwa maana ya tarehe 12 tutakuwa na mkutano huo ambao pia na wenyewe utaongozwa na mkuu wa mkoa wa Njombe.
Moja kati ya kauli ya mkuu wa mkoa wa Njombe kwenye speech mbalimbali nikimfuatilia, anazungumza sana na kuhusiana na swala hili la kiuchumi. Yaani yeye hapendezwi kuona watu wanalia uchumi, anatamani kila mmoja awe na uchumi ule ambao unaweza kumsaidia kwenye mambo yake mbalimbali. Pengine hii ni fursa ya kuwakutanisha wananchi mbalimbali wa Njombe wakapata zile nondo za kwenda kuimarisha uchumi wao. Tutumie nafasi hii pia kuwakumbusha na kuwashauri wananchi kujitokeza kwa ajili ya kupata hiyo elimu.
Naam, na mimi pia kwenye eneo hili niwakaribishe kama ambavyo kiongozi wetu mpiga filimbi refari Mheshimiwa Anthony Mtaka amekuwa ni namba moja kuhamasisha watu kuwa na pesa. Anasema Njombe haipaswi kuitwa ni mkoa wa watu masikini kwa sababu ina kila kitu. Njombe ina kila kitu, na isitoshe tunaelekea kwenye uchumi wa madini ya chuma, lakini pia na makaa ya mawe kule Ludewa. Kwa hiyo inakwenda kubadilika, Njombe inakwenda kubadilika, wananchi tunakaa mkao wa kubadilika sasa. Tunaanza kumove. Tulikuwa gia nambari 1, sasa tunakwenda gia nambari 2, lakini kesho tutakuwa gia nambari 3, maana yake tunakuwa wepesi zaidi. Huu ndio mkoa ambao tunauhitaji katika mkoa wetu wa Njombe.